Haleluya. Wana wa Asafu, asante. Naweza mkachukua nafasi zenu mkakaa. Basi upate nafasi yako ukae, chukua daftari na kalamu yako. Baba anawasalimia. Amenituma tena jioni hii tushirikiane neno la Mungu. Ikiwa kuwa pamoja na sisi jana, andika kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Huo ndio ujumbe wa Mungu kwetu leo. Amen. Baba alianza kusema nasi kwa namna mambo yanavyofanyika, na inafika mahali mambo yanaweza yakazoeleka yakawa ya kawaida, ya kawaida katika shida, ya kawaida katika migogoro, ya kawaida katika kuhangaika. Lakini katika mapito hayo Baba akatufumbulia, akatufunulia, kumbe linahitajika neno ili kubadilisha mambo. Haleluya. Tuliona namna ambavyo Mtume Petro na washirika wake, partners wake, wavuvi wenzake, wakiwa ni wazoefu katika kazi ya uvuvi. Tunaweza kusema hao walikuwa ni professional fishers, yaani ni wavuvi wataalamu, kwa sababu walijua, na utajua walijua, maana walimwambia Bwana Yesu kwamba kazi ya kuvua samaki ina majira yake. Hicho ni kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Tukio hili lina mafundisho mengi sana, lakini wiki hii tunajifunza namna ya kuliangalia neno la Mungu na kulitii ili kusherehekea matokeo yake. Haleluya. Akili za kuzaliwa nazo na akili za maisha huwa zinafika mahali zinagonga mwamba, na Yesu kama neno anapaswa adhihirishwe. Sasa nitatumia muda kufundisha, nitatumia muda wa kutosha kufundisha ili kile alichokifanya Yesu kwa habari ya samaki, wakasikia wakaja kwa wingi wao, iwe ni kawaida pia kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Petro akaeleza anachokijua kwamba Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Huwa tuna kawaida tukifanya kazi tunapata, ila usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni kazi ya kuchosha. Unapotuambia tutweke hadi kilindini, tunakuelewa, lakini ni ngumu sana. Na Yesu alilisema neno hilo akijua pia mahali samaki wanapopatikana. Unajua haikuwa vyepesi, hata yale maagizo na maelekezo ya Yesu hayakuwa mepesi. Alipowaambia watweke hadi kilindini, hapakuwa pepesi, kwa sababu vilindi katika bahari vinapatikana katikati, sio mwanzoni.
Sasa pamoja na uchovu wao wote, lakini linakuja agizo kwamba watweke hadi kilindini. Tunachojifunza pia katika maandiko haya ni kwamba kufuata maelekezo ya Yesu ni muhimu sana. Neno kilindi lilikuwa lina maana sana kwenye muktadha wa kutendewa muujiza, kwa sababu ndiko samaki wakubwa na wengi wanakopatikana. Haleluya! Yeye aliyeviumba, yeye aliyevifanya, yeye aliyevitengeneza, akivisemesha vinasikia. Neno alilolisikia Petro kutoka kwenye kinywa cha Yesu lilikuwa ni neno la uumbaji ambalo liliutengeneza ule muujiza. It was a creative word of God. It was a rhema word of God. Neno la Mungu limegawanyika mara mbili. Waebrania wanalitambua neno la Mungu katika mgawanyo wa mara mbili. Mgawanyo wa kwanza, neno la Mungu linaitwa Logos, ambaye ni Yesu, na kwa sisi Yesu yuko mbinguni, lakini tunaishi nalo neno la Mungu, neno lililoandikwa. Logos as the written word of God, neno lililoandikwa. Ambapo Paulo akawaambia wa Timotheo, akawaambia watakatifu kupitia waraka wa Timotheo kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaadabisha katika haki na kwa kuwaongoza, ili kila mtu wa Mungu apate kuwa kamili, akamilishwe, apate kutenda kila tendo jema. Ni neno lililoandikwa, Logos, neno linalodhihirisha, linalotuonyesha kanuni za kila siku za maisha, kanuni za kila siku za maisha ndani ya Kristo na katika jamii tunayoishi na katika ulimwengu unaotuzunguka. Amen. Yaani ni neno la Mungu limeandikwa, linazifunua kanuni tunazopaswa kuziishi. Ni maelekezo ya Mungu ya siku zote kwamba ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Si ndio eh? Haleluya. Ni maelekezo ya Mungu ya siku zote ya kwamba tusichokozane, tusing'ong'ane sisi kwa sisi. Imeandikwa. Sasa kuna namna nyingine ya pili ya neno la Mungu, inaitwa neno lililonenwa, neno lililotamkwa, neno lililosemwa. Waebrania wanaita ni rema. Logos, rema. Ni neno hilo hilo la Mungu, lakini utendaji wake uko tofauti. Rema ni neno lililonenwa, lililosemwa. Ni kama hilo ambalo Yesu alimwambia Petro, tweka hadi kilindini. Neno maalum kwa wakati maalum, kwa watu maalum, kwa situation maalum. Leo ukisema uchukue tu mtumbwi uende ziwani utweke mpaka kilindini, unaweza usirudi hata na dagaa. Yaani ukasema tu mimi nachukua Napeleka mpaka kilindini, unaweza usipate hata dagaa mmoja. Si neno kwa wakati kwa mtu. Neno lilomfanya Petro atembee juu ya maji ni rema. Leo ukisema uende bahari ya Shamu, uende bahari ya Hindi, sema nataka nionyeshe miujiza. Yesu alisema, Petro akatembea juu ya maji, alafu anze kwenda hivi, utakunywa vikombe vya kutosha. Unaweza kadhani Mungu hayupo. Yupo, ila namna ya kulitumia neno. Kwa hiyo neno la Mungu, sema neno la Mungu limegawanyika mara mbili, logos na rema. Sema logos, rema. Basi andika Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo, simu zetu za kupangusa wakati mwingine ni hatari. Sura ya 3 mstari wa 16 imeandikwa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Yaani logos inafundisha kanuni ya maisha. Logos inafaa kwa mafundisho. Logos inatupa manufaa. Manufaa gani hayo? Tunapata maonyo kwa makosa yetu. Wengine mtu akisoma neno kama hili anafikiri makosa ni dhambi tu. Hata kukosea kanuni ya formula ya kuchanganya nyanya na pilipili ni makosa. Kuvaa viatu vile vile mwezi wa kwanza mpaka wa 12 makosa. Ndio. Yaani ni banduka bandua. Kuna namna ya kuvaa viatu bwana. Kuna sandals, kuna wakati wa kuzivaa. Unaweza kukuta mtu ana viatu hata mpaka ndani, mpaka jikoni viatu. Viatu vya jikoni, viatu vya kulalia. Sikia jamani. Mpaka kuna nguo za kulalia. Sasa kuna wengine nguo ya kulalia sebuleni. Makosa. Na kwa kuwaonya watu makosa yao. Usikimbilie tu dhambi, makosa. Kuna kanuni kabisa za ujasiriamali zipo, ambazo ukijiingiza kwenye hiyo industry ya ujasiriamali unatakiwa kuzisoma. Sio kwa sababu mimi nimeokoka na nena tu kwa lugha vitaenda. Vinaenda, lakini sasa kuna kanuni zile za kawaida na Mungu amezifundisha kwenye neno lake. Amen. Haleluya. Na kwa kuwaonya watu makosa yao. Hii ni logos. Anasema na kwa kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Hii kuadabisha ni kudiscipline. Unakuwa disciplined kutenda haki. Ili mtu wa Mungu aweje? Awe kamili, awe equipped, awe amewekewa vifaa, awe ametengenezwa kutenda kila tendo Njema. Haleluya. Sasa huu ni mfano mmojawapo wa logos, tofauti yake na rema. Rema, fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Okay, nitililike alafu nifikie mstari wa 4, nianze kusoma mstari wa kwanza. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Yesu akasema, naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hili kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu ni rema. But he answered and said, it is written, man shall never not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Kuproceed. Kuproceed ni kutoka kwenye kinywa. Kwa hiyo kila neno la Mungu la ufunuo, Mungu analotaka kusema na kitu kwa wakati maalum, kwa kusudi maalum, linaitwa rema. Hili huwa ni neno la Mungu ambalo linakujia, linakupa kusema. Wakati mwingine inakuwa kama hivi, mhubiri anapohubiri, unaweza kawa Biblia umesoma maandiko hayo leo asubuhi, umeyasoma haya ninayosoma mimi umeyasoma. Lakini mhubiri anapokuwa anahubiri hivi, Roho Mtakatifu analifunua lile neno kwako. Linazungumza moja kwa moja na hali yako. Linazungumza moja kwa moja na mahitaji yako. Halafu namna linavyozungumza linakupa uelekeo na namna ya kutenda. Amen. Hizo watu tunaita, hilo ndio linaitwa rema. Ama baba anahubiri, lakini akihubiri akazungumza point fulani inalenga maisha yako, inagusa. Nilikwambia juzi kwamba kuna kushangilia kwa kawaida, lakini kuna kushangilia baba anapohubiri kunakoambatana na mtu kuwa amepokea. Yaani kuna kitu kimesemwa, kimekutana na hitaji, kimekutana na moyo, kimekutana na roho. Halafu kwenye ule mkutano, ile impact inakupa kushangilia, inakupa kuona ukweli. Haleluya. Haleluya. Niongeze tena rema, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Lile neno la Kristo tunapohubiri namna hii, linapokujia, kuna mtu anaweza akalipokea kama logos, lakini kuna mtu anaweza akasikia kama rema, ambayo tunaitafasiri hivi. Kwa mfano, una mtoto wako mzuri, unampenda, na wewe uko busy na shughuli zako unafanya, lakini kwenye kupika pika pale unaona kama ulisahau kusogeza mwiko, na mwiko unapatikana tu kwenye kabati ya kutunzia vyombo. Unamwambia Irene, niletee mwiko. Lakini Irene kwa sababu anapenda kucheza sana, amekusikia lakini anaendelea kucheza. Unataka kugeuza sasa mboga, Na umeshamtuma yuko busy na vya kwake. Unagundua unachotaka kugeuzia mboga ndicho umemtuma akileta, hajaleta. Bado unasema hunisikii. Ile unayosema hunisikii ndio rema. Kwamba kusikia kule unakomuuliza, unakomwambia hunisikii, ni kusikia kwenye kuitikia kutenda. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huku kunakosemwa ni nje kabisa ya masikio haya, masikio ya damu na nyama. Yaani hivi si unanisikia? Amen. Lakini kuna kusikia kwa kuitikia kutenda, kusikia kwa kukubali kinachosemwa. Hivi mhubiri anaweza kawa anahubiri kabisa, lakini mwingine anasema hamna hiyo, hamna kitu hapo. Ndiyo sema hapo hamna kitu. Huko sio kusikia. Sasa kusikia kunakosemwa ni kusikia kwa kukubali, kusikia kwa kutii, kusikia kwa kuitikia kutenda. Ndiko alikokufanya Petro baada ya kuambiwa, pamoja na kumpa Yesu uzoefu wa kazi yake, akasema lakini kwa neno lako. Amen. Aliposema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, anasema hapo tayari wameshaanza kuvuta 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 mitumbwi yao, kuvuta boti zao, wapeleke mpaka mahali walipoambiwa. Biblia inasema pale pale, na walipokwisha kufanya hivyo, matokeo yakaonekana. Kila mahali Yesu alipotoa maagizo, akasema neno na watu wakaitikia kutenda kama alivyosema, matokeo yalionekana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pia Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Neno la Mungu lina neema ndani yake. Neno la Mungu lina nguvu ndani yake. Neno la Mungu ni kama mbegu. Mbegu ukiipanda kama imekufa haiwezi kuota. Lakini kwa kawaida mbegu, tena mbegu nzuri, tutolee mfano ya harage au ya mbegu ya hindi. Mahali ambapo mmea huwa unamea ukiwa umepandwa, hili ganda jingine ambalo sisi ndio tunapenda sana kula huwa ni chakula cha ile formula. Na ile formula huwa inatunzwa na mafuta kwenye mbegu. Hayo mafuta ndio ukikamua unapata mafuta ya mbegu. Na kwa sababu panya ni mjanja, anajua utamu wa hayo mafuta, huwa anakula hapo. Sasa mbegu huwa imebeba formula ya ule mmea. Kanakuwa ni kambegu kadogo, lakini ndani yake ndio kamebeba mahindi ya kutosha, kamebeba tani za kutosha. Ni mbegu ndogo, lakini ni mbegu ndogo, lakini pale penye mafuta pale penye mafuta pale ndio penye siri. Kwa macho hivi huwezi kuona, lakini pale pale ndio penye siri. Haleluya. Nimesema haleluya. Mfano mwingine wa rema ni wa Efeso sura ya 6 mstari wa 17. Waefeso 6:17. Kitabu cha Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 17. Imeandikwa, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sema tena, Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho. Kulikuweko na panga za aina nyingi nyakati zile, na vita zilikuwa zinapigana kwa panga, kwa mishale na mikuki. Lakini wataalamu wa kupigana kwa panga walikuwa ni wafinisi sana kwenye vita. Nyakati zile pia palikuwa pana panga maalum, wala sio za kwenda vitani, lakini ni upanga tu wa mfalme. Wafalme walikuwa na panga zao, na ilikuwa ni desturi za watu kutembea na panga kwa ajili ya kujihami. Na utakumbuka wakati Yesu anataka kutiwa nguvuni na matata, Petro akiwa ameweka upanga wake tayari tayari kufyeka kichwa cha mtu. Sema na upanga wa Roho. Sema na upanga wa Roho. Sasa Biblia inatutofautishia kwa sababu kulikuwa kuna panga za kawaida, lakini inapozungumza juu ya upanga wa Roho inazungumza juu ya neno la Mungu lililo hai kwenye action. Na huwa tunafanya makosa tunapofanya quotation ya hili andiko, tunapolinakili. Wakati mwingine tunasema neno la Mungu ni kali kama upanga. Hapana. Hapana. Neno la Mungu ni kali kama upanga. Hapana. Biblia haisemi hivyo. Amen. Amen. Kwa sababu lenyewe ni zaidi ya hapo. Upanga una mipaka ya kutenda. Tusome pamoja andiko hili, Waebrania sura ya 4. Sio kama, ni kuliko. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Soma na mimi maandiko haya. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga. Sema kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Panga za nyakati zile zilikuwa zinakata huku na huku. Yaani akipeleka hivi, akirudisha hivi, anakata kote kote. Sasa Biblia inasema neno la Mungu lina ukali kuliko upanga uwao wote. Neno hili ambalo lina ukali kuliko upanga uwao wote linachukuliwa kama rema. Huwa linatenda kazi wakati maalum, kwa kusudi maalum, kwa watu ama mtu maalum, ili Mungu atimize makusudi yake anapotaka kujitukuza. Na hii ndio sasa imewafanya watu wakosee sana. Yesu alitaka kumponya kipofu. Yesu alipotaka kumponya kipofu, aliponya vipofu kwa namna mbalimbali. Kipofu mmoja Yesu akamwambia, kwanza akatema mate ambayo nayo ni babu kubwa, alafu akachanganya changanya, alafu lile dongo akalipaka kwenye macho. Alafu anamwambia nenda kwenye birika ukajioshe. Unaendaje sasa?
Isilikuwa angalau hata una tope machoni. Sasa huoni, alafu umepigwa na tope, alafu nenda. Alichokuwa anakifanya Yesu na yale maneno nenda ilikuwa ni rema, ni kwa mtu maalum na kwa kusudi maalum. Sasa watu wamegeuza kwamba jambo ambalo Mungu amelifanya kama revelational knowledge, kama maarifa ya kiufunuo kwa kusudi mahususi, wanageuza inakuwa dini. Ndio maana tunakataa kutumia mafuta. Ni kweli Yesu aliwaosha watu miguu, lakini hakuwa anaanzisha fundisho kama dini, hakuwa anaanzisha doktrini. Lilikuwa ni tendo la wakati mmoja kwa kusudi moja, ili afanye kitu alichokusudia. Amen. Ni kweli Paulo wakati anawaombea wagonjwa, kwa sababu ya kazi ile kuwa kubwa, alifungua vitambaa vifunga na vingine kwa wanapewa wagonjwa wanapona, lakini haigeuki sasa ikawa ni dini, ikawa ndio mfumo. Hata ukianzisha dini, Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Wewe ukawa ni wa mikono tu, ndio fundisho kuu, na wewe tunakuogopa. Yaani wewe mpaka ushike vichwa vya watu ndio ujisikie umeomba. Ukigeuka hivyo na wewe tunakuogopa vile vile. Yaani Mungu anavyotenda kazi, Mungu akiwa kazini anatoa maelekezo. Leo ni kuweka mikono, leo ni kukemea ukiwa mbali, leo ni kuita. Amen. Hallelujah. Leo ni kuambia watenda kazi weka mikono, halafu mimi naomba huku. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi. Ukimfiksi Mungu kwenye kona, unageuka unakuwa dini ya uongo. Sasa tofauti ya logos na lema iko hapo. Wasiojua hii wamegeuza sana watu, wametengeneza viwanda vya maji. Yaani kabisa ametengeneza kiwanda cha maji, na kila ibada lazima ujipange, uje na hela ya kuchangia maendeleo ya kanisa, ununue maji. Na maji yamekwisha kuombewa kabisa. Hizo tunaziita cult, imani potofu. Mfano mwingine wa logos, tumemaliza lema. Mfano mwingine wa logos, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Fungua Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana 1:14. Naye neno ambaye ni Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu anapozungumzwa naye neno alifanyika mwili, huyu ni Logos. Amen. Sasa neno likoje? Neno ni roho. Sema neno ni roho. Sema tena neno ni roho. Katika kitabu cha Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6 mstari wa 60 hadi wa 69. Yohana 6:60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Nilikwambia tunapokuwa kwenye ibada tunasikiza neno la Mungu. Kuna upokeaji, kuna namna ya kupokea. Kuna mwingine kabisa anaweza kawa anabishana, ila sio wewe. Kuna namna mtu amefundishwa mahali, sasa unakuja ufunuo, anasema haiko hivyo, iko kama madhabahu inavyosema kwa jina la Yesu. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia lile neno, wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mmonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sema neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Sema neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Yesu akaendelea kusema, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ziko nyakati Mungu atazungumza maelekezo magumu, lakini pamoja na ugumu wa maelekezo anayoyazungumza, ukisikia kutoka ndani, chukua hatua kutenda kama alivyosema, maana yeye ni Mungu wa neno lake, analiangalia ili apate kulitimiza. Twende kwa nani? Maana wewe ndiwe una maneno ya uzima wa milele. Yako maneno huwa yanakwaza, na yanakwaza kwa sababu yanazungumzwa. Upeo wangu wa kuelewa kinachozungumzwa ni mdogo mno kuliko anayezungumza. Sasa kwa sababu anayezungumza ni Mungu, wewe pokea na chukua hatua. Haleluya! Utakiona kila ambacho Mungu anakisema, utaona tu. Utaona tu. Sayansi ya mazingira ambayo umeyasoma shuleni haitalingana kabisa na Mungu anavyosema na anavyotaka kufanya. Lakini ukichukua hatua, umemsikia Mungu atatimiza kila alichokisema, kwa sababu yeye ni mwaminifu mno kwa neno lake. Mungu amejifunga katika neno lake, na kimsingi Mungu ndiyo neno. Yaani ukitaka kumjua mtu wa kawaida, angalia maneno yake. Mtu wa ndimi mbili utajua tu hapa hakuna uaminifu. Lakini mtu aliyenyoka anayasimamia maneno yake, ni mtu wa neno lake, utajua kweli. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hapa Yesu alizungumza vitu vigumu kweli. Vigumu. Yesu anawaambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa hai kama mimi nilivyo hai. Sasa desturi zao zinafahamu wala nyama, carnivores, wala nyama ni kama wachawi. Yesu anatufundisha nini? Lakini Yesu alilisema neno lile katika roho. Na sisi tunapojifunza neno la Mungu tujue neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Ndani mwake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno la Mungu katika vinywa vyetu linalotoka kwenye vilindi vya mioyo yetu, tunapolitumia, tunapolisema, linatengeneza uumbaji.
Ndio maana ni muhimu sana kusema na kusema na kusema na kusema na kusema ili uone unachosema. Usiseme kulingana na ulivyofundishwa shuleni. Sema kulingana na ushawishi ndani yako kwa neno la Mungu. Mimi nilianza kusema mapema sana, nitaoa mke mwenye busara, mwenye akili, anayejielewa. Sasa Saganda unaenda wapi? Ndio hivyo. Na nikaanza kumwombea mapema sana, miaka 5 kabla. Si yupo, ila sijui tu yuko wapi. Siwezi kudhani kwamba eti hajazaliwa. Hajazaliwa vipi? Kwani nakuja kuoa mtoto? Najua yupo, tena anasoma. Kwa hiyo nikawa napiga bidii kwenye maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mlinde, mtunze, mpiganie, mpe nguvu katika huduma. Na nikachukua maandiko kama mawili hivi, nilikomaa nayo, hata kama naendesha baiskeli na yaimba. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye atapata kibali kwa Bwana. Ilikuwa ni moja andiko langu. Si tu kuliimba hivyo, na nililiandika nikalitengenezea na frame likakaa juu hivi. Kwa nilikuwa nalisema lile andiko, nalisema lile andiko. Amen. Kwa hiyo ombea mke wako, ombea mme wako, ombea mme wako. Yupo. Bwana huyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Si ndio? Sio sasa hata kama hajaokoka ndio unamwombea anaokokea huko huko, sasa anakuja. Lakini yupo. Baba huwa anasema sometimes si ajabu yuko Bambalaga. Neema haijamshukia. Lakini the way unavyoomba, neema ya Mungu inamlinda. Yuko kwenye gari, ajali. Anakoswa gari kwa sababu ya maombi yako. Sio kwamba utaolewa na yoyote, yuko wa kwako. Kuolewa na yoyote ndio hiyo mtu anabaki haolewi kwa sababu anatafuta mwenye funguo. Sema neno la Mungu lina nguvu, tena li hai, lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kulitumia neno la Mungu kusema kile unachoshawishika nacho moyoni kiko sawasawa na mapenzi ya Mungu, unakisema. Mwanzo sura ya kwanza. Ombeeni wake zenu na waume zenu. Nimeomba miaka hiyo. Unajua kilichotokea? Alikuwa anafanya kazi Exim Bank Dar es Salaam, mimi nikiwa Mtwara. Miaka kama mitatu akahamishiwa Mtwara kwa kugoma kabisa, kwa sababu Mtwara kulikuwa kueleweki, lakini ndio umehamishiwa sasa. Na si ajabu kwa mimi kusema sema mpaka walijenga benki, unajua haikuwepo, imejengwa imekaa vizuri, ndio akahamishiwa pale. Alipofika Mtwara akaanza kuabudu kanisa jingine tu. Baba yake wa kiroho akamlazimisha kuja kuabudu kwenye kanisa letu. Anasogezwa na maombi. Ombea mke wako, ombea mume wako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 6, Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo juu ya nchi, chini ya mbingu, na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akasema, mstari wa 11, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo. Mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Sema ikawa hivyo. Sema ukisema inakuwa hivyo. Sema kwa sauti, ukisema inakuwa hivyo. Mstari wa 24, Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake, ikawa hivyo. 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Alivyokuwa akiwabariki aliwaambia. Kwa hiyo unaposema unabariki. Baraka ya Mungu ilitoka kwa kusema. Amen. Semesha hata vitu vyako, semesha mahali unapokaa, semesha unataka paweje, pasemeshe. Mungu akasema, 29, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Baada ya kuwa unasema, baada ya kuwa unakiri, umeshawishika moyoni, umekubali, unasema, unasema mema, unasema mambo mema, unakiri mambo mema, mwisho wake utayaona yatatokea. Haleluya! Akatokea binti mmoja msomi, anampenda Mungu, mnyenyekevu, akatokea, akatokea, nasema akatokea kabisa, akatokea. Pamoja na nilivyokuwa kuwa kama akina fulani, lakini kwa sababu aliitwa kwenye maombi akanikubali. Kabla sijampropose, sijampeleka kwa mchungaji. Unajua kwa anakuja kwenye ibada kama hivyo, kwenye ibada anatoka benki, anashushwa na V8 nyeupe.
Binti wa watu anashushwa ndio anaingia kanisani anakaa. Kimaliza ibada huyo. Hata mimi sijui sasa, kumbe nishaga muita. Nazungumza neno lililo hai jamani. Binti mnyenyekevu akipewa maiki aombe kinaeleweka. Sikupenda maombi. Yaani mimi sikupenda maombi wala sikuoa maombi. Akipewa kufundisha, siku zimeenda. Mungu akaja kunikumbusha vigezo nilivyokuwaga nimeviweka. Nikavifahamu baadaye. Ha? Kumbe ndio huyu. Nikaenda kwa mchungaji. Mchungaji, nimeona. Sio leo watu wanajificha vichochoroni tu. Sasa tufanyeje, tufanyeje? Utapotea rafiki yangu. Usifanye mambo gizani, fanya mambo nuruni. Lina ubaya gani? Imeshafika kwa baba. Baba, unajua baba anatujua eh? Usimwone mtu ameingia hapa na funguo za V8, gari jeusi, ukababaika. Eti mzungumze mzungumze kwanza huko myamalize, halafu ndo mtakuja kwa baba. Kuna watu mkanisani sisi tunawafahamu ni waharibifu, ila suti wanavaa. Waharibifu kabisa. Kwa mfano mimi namfahamu, kuna kijana mmoja amemharibu binti mmoja alikuwa anasoma UDOM, na leo hayuko kwenye masomo, na yuko hapa na saizi anatafuta wengine. Nikikukwamua unasimama naye gizani gizani, utanitambua. Yaani iko hivi, baba anatufahamu. Yaani hata kama mtu ameingia siku ya kwanza pale, baba anamfahamu. Baba anajua. Sasa usalama wetu ni baba. Jambo lako limeiva moyoni, mmeongea mawili matatu, yani mpeleke haraka sana kule ndio utakuwa salama. Nikasikia mwanaume mmoja anasema mimi nataka nikupe mimba kwanza alafu ndio nikuoe. Yaani anataka aweke alama kwanza. Pigwe kwa jina la Yesu. Na mtu anasema kabisa kwa ujasiri, yani amelegea, amekosa nguvu. Kwa hiyo vijana, hata vijana, yani umemwona binti moyoni mwako umeshawishika, njoo kwa baba. Sio urafiki sasa nikienda kwa baba alafu akakataa, inakuhusu nini? Si Bwana amekuepusha na mtego wa mwovu? Sasa baba anatufahamu, baba anatufahamu. Acha ujanja ujanja. Acha kabisa. Haleluya. Katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 7 hadi wa 13. Isaya 55 mstari wa 7 hadi wa 13. Imeandikwa, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hakuna wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msunobari, na badala ya mibigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Bwana anasema, kama vile mvua inavyonyesha na barafu kutoka juu, na kuinywesha ardhi, na kuichipuza, na kuizalisha, na kuwapa watu wapandao mbegu chakula, ndivyo litakavyokuwa neno lake. Lazima lilete mabadiliko. Penye uharibifu kama limezungumzwa, neno la kweli litatengeneza. Palipokufa litahuisha. Haleluya! Yaani unaona kabisa hali si hali, mambo si mambo. Mungu anasema penye mibigiri, penye michongoma patavunwa mbao zinazoeleweka, mbao zenye heshima. Yaani utapata mazao, utapata vitu vilivyo bora. Vinatokana na nini? Vinatokana na uumbaji kutoka kwenye kinywa chako. Atakaye kuishi maisha mazuri, atakaye kuyafurahia maisha, na auzuie ulimi wake usiseme mabaya, na midomo yake isinene hila. Anasema Petro, bali autafute uso wa Bwana na amani yake aifuatie. Haleluya! Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania 11, Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Baada ya kusoma andiko hilo, sasa tusome mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walimshuhudia. Kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Soma na mimi mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, lakini kwa imani viliumbwa kwa neno la Mungu. Imeandikwa. Haleluya. Unakiri neno la Mungu, unasema neno la Mungu. Usiseme tatizo, sema neno. Unapoliaddress tatizo, liaddress, lishughulikie kwa kutumia neno la Mungu. Kwa imani twajua ya kuwa hata ulimwengu unaoonekana haukufanywa, haukutengenezwa kutokana na vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Chemistry iliyotumika, physics iliyotumika ni ya kushangaza, kwa sababu ni neno la Mungu. Mungu alisema. Wakati Mungu anaumba miche, Biblia inasema na ikawa hivyo. Lakini miche imekuja kuanza kuonekana baada ya mvua kunyesha, lakini ilikuwa imeshaumbwa. Amen. Kuna mambo utayasema leo huyaoni, lakini kwa sababu umeyasema, Mungu mwisho akaona kila kitu alichosema ni chema. Amen. Mimi leo naona Ndoa yangu ni njema. Amen. Niliwahi kuonywa na mtu, unapohubiri usizungumze sana mambo ya ndoa na kumsema mke wako. Mimi namsema kwa kufundisha na siogopi. Mimi wakati namuoa Suzana nilikuwa na elimu ya certificate. Alafu ni yule Msukuma sasa. Ni yule Msukuma yule ambaye kama binti anajielewa mjini mjini hivi akasema hapa hamna kitu. Ila kitu nilikuwa nacho, nampenda Mungu. Najitahidi, si unajua kuna kujitahidi. Najitahidi. Utaona tafuta kazi zenye hazijaeleweka, ila nampenda Mungu. Moyo wangu umeisha kwa Mungu. Yeye ana degree. Msomi na anafanya kazi benki. Hela anazo. Ila kwa sababu ametengenezwa kwenye maombi amekuwa mnyenyekevu. Ninachokiona leo kwenye maisha leo, kwa sababu nilisema useme. Amen. Sema. Unyenyekevu ule sio wa asili la kabila lilotokea. Sio. Sio. Ni mtu amevunjwa vunjwa kwenye maombi. Na hata wakati ndio nimegundua ni yeye, na nimeshampeleka kwa mchungaji, nilianza kumvunja vunja, kufyeka. Fyeka kabisa kwamba Mungu kweli nia yangu ipo na moyo upo, lakini sijui sana. Kamweka kwenye moto. Kama ni pepo, fyeka kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu ni yeye, sio pepo, akabaki. Kwa sababu kuna vingine vyapendeza macho, kumbe hatari. Fyeka kabisa. Na mambo ya kufyeka tunayajua. Fyeka. Lakini akasalia kwa sababu ni mtu aliyekuwa amekusudiwa. Nazungumza haya kukutia moyo. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Amen. Hallelujah. Baada ya kuijua hiyo kanuni, hata watoto walipozaliwa tukajifunza kuwanenea mema, kuwatia moyo, kuwazungumza vizuri. Kwa hiyo growth ya maisha yao, ukuaji wao ukawa ni mkuaji mzuri sana. Kwanza tukaanza kuumba akili kwao. Mna akili, mna akili. Akifanya kitu nampongeza, nasema una akili. Mpaka juzi nitaka kupata tatizo. Mwanangu yuko darasani, afu ameleta mwalimu ambaye hajielewi elewi. Akawa na mchallenge mwalimu. Mwalimu yuko darasani anafundisha form 5. Yaani mwalimu anafundisha lakini anapwaya. Mwalimu hapo sio hivyo. Alafu akimuita yeye ana solve. Sasa akipeleka proposal kwamba tubadilisheni mwalimu, hawataki. Akaamua kikaa kule nyuma anaanza kuchora vitu vyake tu sasa. Kwa sababu kinachofundishwa na mwalimu alivyo vipi. Ikatokea kesi. Mama akapigiwa simu. Sema mwanenu tutamfukuza kwa sababu hana adabu. Sema tuambieni shida ni nini? Shida akiwa darasani anafanya vitu vyake tu, azingatie masomo. Tukamwambia hayuko hivyo. Kwani shida ni nini? Anasema. Yeye anasema mwalimu aliyopo haelewi. Mwalimu mwingine akasema ni kweli, mwalimu tuliyemweka sasa hivi tumemwazima tu, sio yule wa kwanza. Kabidi tuongee naye kumtuliza. Akamwambia wewe msikilize tu mwalimu, hata kama haeleweki wewe msikilize, uache hiyo. Tukawaambia mvumilieni mtoto, nyie ni walimu, mnajua kukaa na watoto, lakini na nyie liangalieni. Amen. Nimelizungumza hivi kuhusiana tu na kusema.
Kusema. Sasa sema Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 32. Wewe ni mzuri sana. Wewe ni mtu mzuri sana. Mungu ameleta neno hili kwa wakati kutukumbusha kwamba ndani yetu ametupa uwezo wa kuumba. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Ndani ya neno la Mungu iko neema. Neema ina tafasiri mbili. Tafasiri ya kwanza, undeserved favor, upendeleo ambao hatukustahili kulingana na kosa la Adam, lakini Mungu kwa rehema zake akatuokoa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inazungumza tumeokolewa kwa neema. Sasa hapa Paulo anasema ninawaweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwalinda na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Tunaona sasa umuhimu wa kujifunza, kutafakari na kukiri neno la Mungu, kwa sababu ndani ya neno la Mungu iko neema. Neno la Mungu linapoishi ndani yetu ndilo linalotuwezesha kufanya vitu. Haleluya! Hapa tumejifunza ya kwamba Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, kisha akaona. Leo Mungu anaishi ndani yetu. Mwenye kusema ni mimi na wewe. Kwa maana yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu sana kuliko aliye katika dunia. Wewe na mimi ni vinywa vya Mungu. Sisi ndio wenye kusema, sisi ndio wenye kuamuru, sisi ndio wenye kuagiza, sisi ndio wenye kutenda. Ukisema wewe unasema kwa niaba ya Mungu. Ukitenda wewe unatenda kwa niaba ya Mungu. Leo Yesu hayuko duniani. Yesu yuko mbinguni. Yesu hayuko duniani, yuko mbinguni kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Hapa tunaishi naye kama neno, lakini ameketi kabisa mbinguni. Na hapa tunaishi naye kwa dhamana ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alipoondoka alitaka sisi tutende kwa niaba yake. Kama ambavyo ikatokea hakuna samaki, yeye ndio akasema tekeni hadi kilindini. Sisi ametuacha sasa tutende kwa niaba yake, ndio wenye kusema kama alivyosema. Tunaposema ninaomba katika jina la Yesu, maana ya kuomba katika jina la Yesu ni kuomba kwa niaba yake. Yaani naomba kana kwamba yeye angekuwepo. Ile nafasi yake, kwa sababu yeye hayupo, ndiyo ameniachia mimi. Unasema ninaomba katika jina la Yesu. Ile katika jina la Yesu ni kwa niaba ya Yesu Kristo. Amen.
Imewafaa ninyi mimi niondoke, maana nisipoondoka yule Roho Mtakatifu msaidizi hatakuja kwenu. Imewafaa ninyi mimi niondoke. Akaondoka, lakini akasema sitawaacha yatima, tazama naja kwenu. Sasa Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye anayetuvuvia maneno ya kusema, ndiye anayetuvuvia ujasiri wa kusema, ndiye anayetuvuvia maarifa ya kutendea kazi. Na tunapotenda kazi tunatenda kwa niaba ya Yesu. Tukisema katika jina la Yesu ni ili kutambulisha kwamba hii kazi nayoitenda naitenda kwa niaba ya huyu hapa. Sema kwa niaba. Sema kwa niaba. Ndio maana unaona kuna watumishi wa Mungu wengine nafika mahali anagusa tu mkono, si ndio eh? Anafanya hiyo, yani wengine usiposikia amesema katika jina la Yesu, anasema hii ni imani gani kweli hii? Wala sio imani mbaya. Yaani mpaka hapo yupo amesimama, anachokitenda anakitenda katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kila Yesu anasema hivi, nanyi mtendapo neno lolote au msemapo neno lolote, tendeni, tendeni kwa ajili ya jina langu, tendeni kwa utukufu wangu. Sema, yeye aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko katika dunia. Sema tena, yeye aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko yeye aliye katika dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Tasoma kuanzia mstari wa 6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Nani huyo? Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho Mtakatifu yuko hapa anashuhudia, naye ndiye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Mungu alimshuhudia Kristo wakati gani? Unakumbuka lile tukio Yesu amewachukua Petro, Yohana na Yakobo, wamekwenda mlimani na wakatokewa na Eliya na Musa. Yesu akatangaza akasema, huyu ndiye mwana wa Mungu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na Yesu wakati anajiandaa kuondoka akiwa katika maombi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 akasema, kama vile nilivyotumwa nanyi ndivyo ninavyowatuma. Kwa hiyo lile agizo la Yesu kusikiwa ni agizo ambalo Mungu ameliachilia ili viumbe vitusikie, hali ya hewa itusikie. Ndio maana Baba kama mmiliki wa Dodoma, mvua ikitaka kuinuka kinyume cha majira na kutuvuruga, huwa anaisemesha na inanyamaza kimya. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Yesu, Mungu akamshuhudia mwanaye akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ile msikieni yeye, chochote kilichoko juu ya uso wa nchi, hali ya hewa, watu, mazingira, viumbe vya rohoni, Vimepewa amri ya kukusikia wewe. Na ukisema neno moja tu, ulimwengu wa roho unaelewa ya kwamba yuko mwanamke amesema, yuko mwanaume anasema, na vinapiga saluti kutii maneno unayoyasema. Sasa kinachotakiwa kufanyika ni wewe kutokuangalia mazingira kwamba nilichosema kimefanyika au hakijafanyika. Ukisema umesema, umeamuru na imekuwa kama Mungu alivyosema, na ikawa kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Yohana sura ya pili, Yohana sura ya pili, Biblia inasema, Yohana sura ya pili, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu akiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Haleluya. Maneno machache kutoka katika maandiko haya tunajifunza namna ambavyo neno kutoka kwenye kinywa cha Yesu, neno kutoka kwenye kinywa chako linavyoweza kuathiri mazingira na hata vitu vya kawaida vikatii ile amri uliyoisema. Yesu amealikwa, mama yake Yesu naye amealikwa, na wanafunzi wamealikwa, na watu wengine wapo kwenye harusi. Harusi inaendelea. Harusi ni ishara ya jambo jema. Harusi ni ishara ya maagano. Agano linaanza, Yesu akiwepo katikati ya harusi, na harusi inaendelea. Mama yake Yesu kama mheshimiwa mwalikwa mgeni amekaa pale, na vinywaji vinagawiwa, kamati iko busy inagawa vinywaji, lakini ghafla, sijui hawakupiga vizuri bajeti, divai imetindika. Kutindika maana yake ni kuisha. Mimi zamani nilikuwa nafikiri kutindika imepungua. Hapana, divai imeisha. Walipiga budget, waliandaa vizuri, lakini imefika mahali sijui kama kulikuwa kuna watu wamejiingiza bila kadi. Maana kule ilikuwa ukiingia kwenye harusi za wakati ule wanaangalia mpaka mavazi. Ilikuwaje ukaingia bila vazi la harusi? Lakini siku ile divai ikaisha kabla watu wengine hawajapata. Tena hawajapata watu wa muhimu. Wakati wanahangaika, wanasovu vile lile tatizo, mama yake Yesu akabaini kuna shida imetokea kwenye hii harusi. Iko shida kwenye hii harusi. Tunaona watu wanaanza kukosa mwelekeo. Mama yake Yesu akainuka, akamfata Yesu, akamwambia wameishiwa divai, divai imeisha. Sasa Yesu akamwambia, kwa nini unanishirikisha jambo hili wakati huu? Mimi wakati wangu bado, wakati wangu wa kudhihirishwa bado. Lakini tunachojifunza ya kwamba mama yake Yesu alikuwa na akili na alikuwa na hekima, hekima ya kujua tatizo linapotokea unapaswa kwenda wapi. Tatizo limetokea, unaenda wapi? Unakwenda kuungana na kamati, mwanze kufanya mipango.
Lakini mama yake Yesu aliyembeba Yesu miezi 9 tumboni, mama yake Yesu aliyebarikiwa baada ya Yesu kuwa amezaliwa, akatoka kwenye umaskini wa kawaida waliokuwa nao. Ukitaka kujua ya kwamba Mariamu na familia yao walikuwa maskini, ni namna ile ambavyo baada ya kuwa Yesu amezaliwa, kile kitu cha kwanza cha kwenda kutoa sadaka mtoto amezaliwa, walikwenda kutoa njiwa. Zile zilikuwa zinatolewa na maskini. Lakini baada ya siku chache, Mariamu akiwa anaishi na Yesu alianza kuona mambo ya tofauti. Anashangaa kuna wageni wametoka nchi za mbali, wamekuja na fedha, wamekuja na dhahabu. Akajua ni kwa sababu ya mtoto. Mambo aliyokuwa akiyafanya Yesu wakati yuko na Mariamu yalikuwa ni ya kushangaza. Akigusa kitu kimeitika. Ni kwa sababu hiyo ikamfanya ainuke kwenye kiti aende akamwambia, tusiaibike na wewe ukiwepo, na wewe ni mgeni kama wageni wengine na unaheshimika katika hii jamii. Huko tumesikia umefufua wafu, mikate mitano na samaki wawili vilipungua na watu wakahangaika, lakini ulipovinua juu ukaomba mambo yaliwezekana. Mariamu akiwa anamjua Yesu ya kwamba akisema jambo na mambo yanakuwa, akamfuata akamwambia ya kwamba divai imewaishia. Yesu anamwambia, kwa nini unanishirikisha jambo hili kwa wakati huu? Lakini Mariamu anajua kuna wakati wa kutenda mambo, wakati ufaao na usiofaa, ili kuondoa aibu. Bwana akupe neema hiyo. Ukiona mazingira ambayo neema ya Mungu, uwezo wa Mungu unahitajika, simama na utende. Haleluya! Bwana atajidhihirisha na Bwana atatenda kwa kadri ya anavyoliangalia neno lake. Yesu alipolisikia lile, mama yake kwa kumheshimu mama yake asimwaibishe, maana ameinuka kwa heshima, amemfuata mama, mama amemfuata Yesu akamwambia wametindikiwa na watu Yesu hakuwa amekaa peke yake, amekaa na watu, anasikia, anamshauri mwanaye. Yesu akaliheshimu lile wazo. Alipoliheshimu lile wazo, akaanza kutoa maelekezo. Hicho ndicho kilichofanyika kwa Petro. Akasema neno. Mabalasi yalikuwepo, maji yalikuwepo na watu walikuwepo, lakini kulikuwa kunahitajika neno ili maji yageuke na yawe divai. Haleluya! Linahitajika neno ili mambo ya kawaida yabadilike na yasiwe ya kawaida. Linahitajika neno kusemwa ili maisha ya kawaida yabadilike, kawaida iondoke. Linahitajika neno ili palipo na huzuni pabadilike pawe na furaha. Linahitajika neno, na Yesu anasema, Mariamu anasema lolote atakalowaambia tendeni. Yesu akikwambia neno lolote, maadamu amesema yeye na umemwelewa, chukua hatua tena, ili huzuni ibadilike na iwe furaha, ili kushindwa kubadilike na kuwe ushindi, ili kuogopa kubadilike na iwe ujasiri, ili vitu ulivyo navyo ambavyo vimekaa kama si msaada kwako tena, ikiwa Yesu amesema ile baiskeli ulio nayo, ile pikipiki ulio nayo, lile shamba ulio nalo, ile biashara ulio nayo, wale watoto ulio nao, Bwana anageuza kwa sababu ya neno lilosemwa. Neno kutoka kwenye kinywa chako Bwana atalisikia, naye atalisimamia, ataliangalia ili liweze kutimia. Ninamwona Yesu anasema neno kwa habari ya ndoa yako. Ninamwona Yesu anasema neno kwa habari ya biashara yako. Ninamwona Yesu anasema neno kwa habari ya ujana wako, maana liko neno la kufaa. Biblia inasema neno lake linafaa kwa ajili ya mafundisho. Ukilisema neno litafundisha. Akatokea mgonjwa. Huyo mgonjwa ametatizwa, maana mtu anayemtegemea sana anaumwa kiasi ambacho kama hawatakuwa makini huyu atakufa muda si mrefu. Akakumbuka, Biblia inasema alisikia habari za Yesu, kwa sababu Alisikia habari za Yesu, akatuma wazee wa Yahudi waende mpaka kwa Yesu, wakamwambia yule bwana wetu anauguliwa na mtumwa wake, anauguliwa na mtu wake wa karibu. Alipokwenda akasikia yale maneno, Biblia inasema Yesu akaitika ule wito ili aende akatende muujiza. Wakati Yesu anakwenda, yule bwana akakumbuka ya kwamba mimi sistahili Yesu afike nyumbani kwangu. Akatuma marafiki wakamfuata, wakamwambia amesema yeye haoni kama iko haja wewe ufike mpaka nyumbani. Wewe sema neno moja tu na mtumishi wako atasema. Ukisema neno moja kama rema kutoka kwenye moyo wako, na mtumishi wako atapona, na ndoa yako itapona, biashara yako itapona. Nasema biashara yako itastawi, nasema njia yako itanyoka. Yanyosheni mapito ya Bwana. Bwana anasema sema neno moja tu, rakapasetekata hindu na makatataya aliondo na makaposa. Sema neno, sema neno, sema neno, sema neno, sema neno, na mtumishi wako atapona, na biashara yako itapona, ile homa itaondoka, ule wete utaondoka, ule uziwi utaondoka, ule upofu utaondoka, maana neno langu lina nguvu, tena li hai, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu likisemwa linafanya operation. Neno la Mungu likitamkwa linafanya operation, lina operate mifupa, lina operate mishipa, lina operate mifupa na mishipa, linagawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Rakatapasititi indo inana makataya, naye akasema neno, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Ramando makatataya, akasema na iwe anga, raposata endo na makatataya, akalitenga anga yakopasata parabakuria, pakavu pakaonekana, yando hini makapa rendo na makatataya. Kwa neno la Jehova unaweza ukatenga, watenge leo wale wabaya wa ndoa yako, watenge leo wale wabaya wa maisha yako, watenge leo wanaokuletea hasara. Ikamando makataya endo na makapapa yando na makapo ratakapatititi indo inana makataya lebosha tarabakuria. Lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakaloaagiza fanyeni, lolote atakalowaamuru fanyeni. Yando hini makapasa esakakakarabakuria eliando na makapa endo na makapa setirababa iramakapa endo na makaposa esakakakarabakuria eliando na makatataya. Wasemeshe watoto wako yando hini makaposa esakakaka eliando na makataya. Isemeshe biashara yako yando na makapa, semesha ndoa yako rakoposa tata, semeshe mme wako, hata kama hujamuona, hata kama hujamjua, lakini katika vyumba vyako vya siri, hebu msemeshe, msemeshe, msemeshe yando na makatataya, mwambie unachelewa kuja, njoo. Yando na makapa, umwite aje. Yango makataya endo na makatataya lakoposa kakarabakuria. Amekwama kiuchumi, wewe ndio unaweza kuutengeneza uchumi wake, wewe ndio unaweza kumtengeneza, wewe ndio unaweza kumuumba kwa upya. Muumbe unayemtaka, tengeneza unayemtaka. Yando na makapa eli yando na makataya endo na makapa rebaka patatatata, maana yeye huyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yeye huitaja miisho tokea mwanzo. Yeye ni mzee wa siku, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Mkadeshi, Eri Shama, Eri Orai, Ramaka pa ata yando na makataya endo na makaposa itakatatata endo na makatataya endo na makaposa ikaparamakapa yando na makataya endo na makaposa ikoporamakapa endo na makatataya endo na makapa irado kapatatata. Lifanye leo neno lake kuwa taa, taa ya miguu yako na mwanga wa njia zako. Yando na makapa endo na makatatata yaruma kapapa endo na makataya endo na makaposa esakakarabakoria. Twende kwa nani? Maana kwako ndiko kuna maneno ya uzima wa milele. Ya riama kapa endo na makatataya induruma kaposa ikaparamakataya endo na makataya Endona makataya enda marama mama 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 maratakapa endona makapa eliantona makata eliandona makapaya irakaposa esakaraba eliantonama erandona makataya indona makaposa ekapa irakapa eliantona makataya indurama kaposa ekaparama erandona makataya indurama kapa eliantona makapa erakoposa ekapapapa eliantona makataya endona makaposa eyakatatata. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo nitamaliza masomo yangu, na maana Bwana ndiye aliyeanzisha agano la kusoma kwangu. Nitamaliza, nitamaliza rakaposa tatata, nitatajirika yantona makataya endona makaposa ekaparamakapa eliantona makapa erakapapapa. Ezekieli, unaona nini? Yandona makapasa etakapapapa, isemeshe mifupa, mifupa iliyokauka, isemeshe mifupa, tabiri juu ya mifupa. Yandona makapa eliandona makataya. Neno la Bwana kwenye kinywa chako ni moto la kapota. Neno la Bwana kwenye kinywa chako ni nyundo. Yandona makataya induramakapa sitititi induramakapa rakapasitirabakuria eliandona makaposa etakapasititi irakapasa azokoriando rakata iratokapatea indurumakaposa edoketepasa anzorama kapota intotatanananama mariado bota idete kapasita endurama kapaya endurama kaposa ekaparama kapa eliantona makataya endona makatatata. Ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu sawa sawa na nilivyolituma, kama vile mvua inyeshavyo na kuinywesha ardhi na kuwapa watu wapandao mbegu chakula, ramaka papapa na kuichipuza yandohimakaposa esakakarabakuria. Furaha ya kweli na ichipue, amani ya kweli na ichipue katika jina la Yesu Kristo. Yandohimakaposa etakapapapa eliandona makataya endona makatataya ikaposa kakarabakuria indo inana makataya ikaposa kakarabakuria yondona makapa iratakapasatata endona makatataya endoramakapa yandona makataya. Leo ninageuza maji kuwa divai kwa damu ya mwanakondoo. Yando himakaposa, lile agano, lile agano naligeuza kwa jina la Yesu, naligeuza kwa jina la Yesu. Yando inamakapa kuwa agano la milele ya ramakapa. Hey dakatata, hey dakatataya indo himakaposa, lolote atakalowaambia fanyeni yakoposata endo na makatataya endo kapatatata eliando na makataya ezako karabakoria. Ninateka maji na kuyajaza mabarasi, ninateka maji na kuyajaza mabarasi yando ina makaposa, najaza utii yando makatataya, najaza uaminifu yakaposa tata eliando na makataya edakapasa tata eliando na makatataya. Watakaotaka kuonja waonje uzuri wa Yesu kwenye maisha yangu, walione badiliko ya kapa indo ina makaposa edakapataya irata kapatea indoria makapapa indo na makataya edakapasa ezakaliando ritakatataya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rikaposata, nalituma neno, nalituma neno, nalituma neno. Waliopoteza furaha yao, walioishiwa furaha yao, walioishiwa amani yao, walioishiwa ujasiri wao, yando makatataya indo inana makataya lekapasatata lekatakakarabakoria yando na makapaya. Naigeuza huzuni, naigeuza huzuni na kuwa furaha katika jina la Yesu, kwa maana furaha ya Bwana ndio nguvu zetu katika jina la Yesu. Ya ramakapa endo na makataya irakapasititi endo na makataya irakapasata eliando na makaposa ikapora makataya endo na makataya endo na makaposa ikaposata eliando na makataya endo na makapa yadoka patititi itatatarabakoria loriando na makataya endo na makapa iradekapasa isakakarabakoria irando na makataya. From extraordinary people to extraordinary people, from ordinary people to extraordinary people. Rikamando na makataya esakakarabakoria, kutoka miujiza midogo midogo mpaka kwenye miujiza ya kupita kawaida. Yando ina makapa yando na makapa papa iraduka pasondo na makataya. Natengeneza ishara, ishara haraba shata endo na makataya esakakarabakoria, ishara, ishara ya kuamini, ishara ya kukubali, ishara ya kupokea, ishara ya ushindi kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yondo makapa ekapasete Erakapasa esakaraba eliandona mataya indona makaposa ekateketete indona makataya endona makaposa ekapapapapa eliandona makataya erata katatata ekapatotatandanama marata kapataya. Katika jina la Yesu naitumia damu ya mwanakondoo yakaposa tatata na furaha makataya indona makataya, nafufua furaha, nafufua amani kwa damu ya Yesu Kristo. Yoza kakarabakoria eliandona makaposa ikaparamakapa eliandona makataya indona makataya esakakakaka. Wasiwasi katikati ya sherehe yakopika pasetete, wasiwasi katikati ya maisha yondona makataya indoroma kaposa idakapatata indona makataya. Ule wasiwasi ya kwa imetokea, tunafanyaje sasa? Kwa kuwa imetokea, ni nini tunatenda? Yandona makataya indo ina makaposa esakarama mama mandona makaposa. Wako malaika yando imakaposa akawaagiza watumishi wake. Malaika ni watumishi wako, waagize sasa wayajaze mabalasi, waagize sasa. Malaika ni watumishi wako, yando imakaposa. Malaika ni watumishi wako, waagize unachotaka wafanye, waagize unachotaka wafanye. Malaika ni watumishi wako, akawaagiza akasema, yajazeni mabalasi. Waagize malaika, waagize malaika unachotaka wafanye. Yando ina makaposa ekaparama kapa elianto na makataya. Ikiwa mtu wako yuko mbali, waagize malaika wamlete kwa damu ya mwanakondoo. Yandoria makapa irata kapapapa indo na makataya indoroma kaposa ikapora makataya. Atopate tete, hata kama upate picha itakuwaje sasa? Wewe agiza, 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 agiza. Yondo na makapa, wewe agiza, agiza. Yakopotata indo na makataya itabaramakapa iliando na makataya adobroko posata yando na makatataya ezakakakarabakoria. Ninaagiza afya, naagiza afya, naagiza ujasiri, naagiza furaha, naagiza amani. Ikapantaraba yando na makataya endo na makataya. Mambo ya kushangaza, mambo ya kushangaza, mambo ya kushangaza nje ya mitazamo ya mwanadamu yakapota tata yando na makataya, yakupate mambo yanayoshangaza nje ya mitazamo yao, nje ya mipango yao, nje ya matarajio yao. Maana Bwana yakopota ntarabababa amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Yando ina makapa yando na makataya indo na makatataya. Yeye alisema, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa miisho yenye matumaini. Pokea tumaini jipya yendo na makataya, pokea nguvu mpya ya kupasa tapa. Mambo ya kawaida tunayabadilisha kuwa mambo yasiyo ya kawaida. Orama kapapapa, ordinary water remakapasakapa, change to be extraordinary wine ya mambo kapa endo na makataya aderia makapapapa endo na makataya ikapasontunama erada kapataya ikapasakakarabakuria eliando na makaposa ikabosantalabababa eliando na makataya idakatataya endo na makataya endo ramakapa eliando na makataya endo na makataya. Ulikata tamaa, ukaona kama kile cheti hakikusaidii tena, ukaona kama ile diploma haina msaada kwako, uliona kama ile degree umepoteza muda. Leo tunaisemesha, naisemesha degree, naisemesha diploma ya kuita pasa tapa, na usemesha ule ujuzi ulio nao, na kisemesha kile cheti ulicho nacho kwa damu ya Yesu Kristo. Yando ina makapaya endo na makata rakapasata yando na makapa yando na makataya endo na makataya edaba shatapa yakoposata indo na makataya. Sikia e mbingu, sikia e jua, sikia e mwezi, sikia ardhi, sikia yakoposata papapa. Mwana wa mfalme anasema ya ramakataya indo ina na makapaya indo roma kaposa ikapora mando imba imaketea edaitakaposa tete. Yeye hulituma neno lake nalo huponya na kuwatoa watu katika maangamizo yao, maana neno lako li hai nalo ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Ninagawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Yusaparabakuria eliando na makaposa ikabosa ntarabababa eliando na makataya indo ina na makataya edakapose tetete idaitakapataya indo na makatataya. Ninavisemesha vilindi, navisemesha vilindi, vilindi Vya roho, maji na yabubujike kwa damu ya mwanakondoo, maji na yabubujike. Nasemesha bubujiko, bubujiko la uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Yosa paramanda eliando na makataya ikaposita irakapasa esakorabakoria eliando na makapa eliando na makapa sitete intatatana marindo na makataya endo na makatataya endo na makatataya endoramakapasa esakakakarabakoria eliando na makataya endo na makatatata. Bwana anasema ile mifupa inaweza kuishi tena. Bwana anasema ile mifupa inaweza kuishi tena. Bwana anasema ile diploma, ile degree yako inaweza kukuvusha tena kwa neno la Bwana. Yando himakapasa ikaposa tatata vuka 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 yota kapa indo hini makapaya edadedede kaposo toto indo hini makataya indo roma kaposa rosete kapataya rikoposa ntarabababa ribrika pasete rete kapasetata rindu hini makaposa zekea kapatai hinduria makaposa deriate kapasa zote kapantaya hindu hini makapa lebrokaposoto ritatatata ritatatarabakoda akamikoposundu na makataya ipareke tekaseke. Akasema Mariam, lolote atakalowaambia fanyeni. Imba imakapapapa hindu na makatataya iratakapatata. Nami naisemesha ardhi ya makapaseke, nalisemesha anga yondo makapa yondo na makatatata idiria makataya hesakakarabakoria. Na usemesha mwezi, nalisemesha jua yando himakapa retekapasetete rikapasatatata. Ninawaamuru malaika, beba mema ya watu hawa, yalete leo, yalete machoni pao, yalete machoni pao katika jina la Yesu Kristo. Yosaparia makapa hindu inana makataya hesakakakarabakoria eliando na makatatata hindu na makatataya. Akasema sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Yando himakapa, litume neno sasa kwenye ulimwengu wa roho juu ya kile ambacho yando makatatata uliona kama ndio mwisho umefika, yakoposa tata, uliona kama mwisho ndio umefika, uliona kama mwisho ndio umefika. Yando himakapasete ikaposa kakarabakoria. Bwana wa mabwana amealikwa harusini, Bwana wa mabwana amejihudhurisha harusini. Ni vizuri kumwalika Yesu kwenye kila tukio, kwenye kila biashara, kwenye kila kazi. Yesu aalikwe ili awe msaada wa karibu. Yando makata indo na makatatata erakapositiri baba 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 baba.